Huyo ndo mwanadamu. Mwanadamu bwana ana mambo ya ajabu. Unapokuwa na shida, yeye hukaa pembeni, hajihusishe na chochote. Ukimwomba msaada, yeye hujifia, yani hukaa pembeni tu. Lakini unapambana kufa na kupona, unapiga hatua kidogo. Unapofanikiwa, yeye ndo atakuja kuomba msaada kwako. Inashangaza sana. Mwanadamu huyo huyo utamletea watu wawili, kati ya mmoja anamjua, mwingine hamjui. Muulize, katika hao wawili ni yupi unahitaji afanikiwe? Mwanadamu huyo utasikia anakuambia huyo ambaye nisiyemjua ndio anatakiwa afanikiwe, atamchagua asiyemjua. Lakini atakapopata shida, yeye huenda kwa anayemjua ili amsaidie, kwa sababu anajua unayemjua ndo atakusaidia kiurahisi, kwa sababu anakujua. Kwa hiyo kwenye kufanikiwa, asiyemjua ndio anatakiwa afanikiwe, lakini kwenye msaada, anayemjua ndio anatakiwa amsaidie. Jamani wanadamu, tubadilike. Alafu hii tabia mara nyingi sana ipo Tanzania. Watanzania wengi ndio tuna roho, yani tuna roho hiyo, tuseme roho ya chuki, sio roho ya choyo. Tuache, badilika.